Producer wa Stukizu ulikuwa ni mwanae.
Mimi ni mwanangu, ni family blood. Tumetoka mkoa mmoja, umeelewa? Kwa tunakubaliana, tunaelewana lugha moja kwa sababu tumetoka sehemu moja, tumecheza, yani sehemu aliocheza yeye mimi nimecheza. Kwa hiyo watu walikuwa wanafikiria kwamba mimi naweza nikawa ni producer wa Stukizi katika Pluto. Lakini mimi kipindi nipo na Stukizi nilikuwa na ndoto zangu. Ni mwanangu mwenye ofisi zake, ni CEO katika ofisi yake, lakini mimi pia nilikuwa na ndoto zangu ambao ndio nimefungua studio yangu inaitwa Groove Sound, na mimi ni CEO katika ofisi yangu pia. Yeah. Kwa hiyo Stukizi ndiye atabaki kuwa mwanangu na sijawahi kuwa ni producer wake, ila sisi ni maproducer ambao tunasapotiana kwa michongo yoyote. Yeah.
Na kuwa honest kabisa, unadhani kuwa karibu that much na yeye kuna jinsi kulifanya michongo ikawa haiji kwa sababu labda watu walikuwa wanahisi wewe ni producer wake, ama kuna jinsi vitu vili delay kwa sababu watu walikuwa hawana imani na wewe kwa sababu walikuwa wanahisi ni producer wake, unajua na nini na nini, effect yake ilikuwaje?
Mimi nahisi effect ni kuonekana kwamba producer homwana, umenielewa? Ningekuwa hivyo ina maana watu wengi wangekuwa wanamtumia yeye ili wanipate mimi, lakini nikiwa peke yangu ina maana watu wanakuja kwangu direct, umenielewa? Lakini huwezi ukaziona effect kwa kuwa na mtu hivi. Unajua effect zake zinakuwa zinajificha sana, wala faida unaweza ukaona, mwanangu wewe huyu fulani bana piga naye ni ndugu yangu huyu, lakini effect zinakuwa zinajificha sana, kwa kujua ni ngumu sana. Kwa ningekuwa siwezi, ningekuwa nazijua, maybe ningewaelezea watu vizuri, lakini inakuwa ngumu sana kuliko
Baada ya kukaa chini na nini, ulidhani zili kusupport, kuna watu walikuamini pia kupitia yeye, ama kuna jinsi, narudi tena, kuna jinsi uliona zilikufanya watu hawakukuamini kwa sababu kuna
faida nilipata nyingi kuliko hasara.
ambazo uliziona zaidi?
Ya, kwa sababu Stukizi kaanza kuwa mkubwa kuliko mimi. Umenielewa? Kwa faida nilipata nyingi, connections nini, vitu kibao nilipata kibao kupitia kwake yeye. Kwa hiyo na yeye alipata vitu vingi kupitia kwangu mimi, kwa sababu unaweza ukakuta mimi na touch zangu na skills zangu na yeye ana skills zake. Kwa hiyo LG ana kitu fulani kingoja nichukue, huenda kitanisaidia, na mimi Stukizi ana kitu fulani. Unajua ndivyo ilivyo kwa producer tukiwa pamoja. Yeah. Kwa faida nilipata nyingi, na yeye na I'm sure faida naye atakuwa alipata nyingi tu sana. Kwa hiyo sio kitu mbaya, sikujutia kuwa naye, umeelewa?
Nice.
Yeah. Ila kwa sasa ni sipo naye close sana, japokuwa tunawasiliana, wewe mwanangu, ya, yeah, umefanya kali sana da mwanangu, ifanye iendelee, unajua da haina noma. Lakini zamani tulikuwa tuko close up sana. Yeah.
Nini kimefanya kuna kuwa hakuna ukaribu huo kama zamani?
Majukumu kaka, majukumu. Kwa sababu sasa hivi mimi nashinda sana ofisini kwangu. Zamani nilikuwa siwezi kushinda kwenye ofisini kwangu kwa sababu nilikuwa nashinda sana studio kwake, nilikuwa sina ofisi. Sasa hivi nashinda sana ofisini kwangu na yeye anashinda sana ofisini kwake, umeelewa? Kwa hiyo ni majukumu tu. Yeah.
Nice. Mwaka jana pia umefanikiwa kutengeneza hits ikiwemo Mwambieni Nini, unajua experience ilikuwa vipi pia kufanya kazi na Zuchu? Ilikuwa kwa mara ya kwanza, right?
Mimi ninachoshukuru Mungu alinijalia confidence. Hata nikikutana na nane kwa mara ya kwanza nakuwaga na confidence. Hicho tu ndo ninachoshukuru. Kwa hiyo hata mtu mara nyingi watu wanapendaga confidence yangu kwamba nina uwezo wa kumkosoa bana, hapo kama umezingua, alafu wengine unajua maproducer wengine wanakuwa wanachelewa kukua au kupata connection. Unakuta anakutana na mtu kwa mara ya kwanza kabisa, mara ya kwanza kabisa mtu anamsikia, msanii anaona kabisa huyu ni muoga, anashindwa. Mimi naona kama msanii anamuuliza producer kwa mtego, hiyo vipi? Haipo watu. Lakini msanii kashaona kwamba miayusho. Lakini mtu ukiwa na confidence, umebana yeye umezingua hapo baba, hatutoboi hivyo. Mtu anaona nikienda kwa fulani yeye anakuwa ananielekeza, ananinyosha, napata, unajua napata kitu kizuri. Kwa mnakuwa bana yeye, unajua inakuwa ni rahisi kukufikiria wewe kufanya kazi na wewe kwa sababu una confidence na una uwezo kumwambia umekosea endapo amekosea. Umenielewa? Ni maproducer wengi wa underground wanakuwa wanaogopa kumwambia mtu unakosea kwa sababu ni msanii mkubwa.
Umenielewa? Sasa anaharibu kazi yake. Kwa wasanii wanajuaga kabisa nikienda kwa fulani nitaharibu kazi, labda nichukue beat lake kwa sababu amelipiga vizuri nikarekodi na producer wangu. Ndio maana wasanii wanakuwa na maproducer wao ambao wanajuaga kabisa ni yule ananikosoa, yule ananielekeza, yule anani, umenielewa?
Yeah. Nice. So session ilikuwa vipi na Zuchu?
Zuchu session yetu ya Mwambieni, right? Mwambieni ilikuwa sawa. Fresh tu. Fresh tu kwa tunaelekezana. Mimi nikiwaga na Zuchu tunaelekezana. Alafu ninachomkubali ni kwamba yeye anasikiliza. Ukimwambia hii, hiyo imetosha, anaacha. Hataki kwamba acha bana tunajaribu nyingine na nyingine nyingine. Ukiona anajaribu unajua ana wasiwasi naye, lakini ni mtu ukimwambia hii noma, yani anaweza karekodi akakwambia hiyo vipi, hiyo noma, akaacha. Yani kwamba anakuamini. Yani afanye kazi kwa kubahatisha, anakuamini kwamba huyu ni producer anamwamini, amesema hapana hapana, amesema ndio ndio. Yeah.
Nice. Sticking to that, kwa nini nilikuuliza swali la Zuchu ni kwa sababu unajua kitaa kina stories, lakini pia producers baadhi yao wana hizo story pia kwamba unapofanya kazi na Wasafi payment yake inakuwa noma sana, unajua zile. Yani ni watu ambao wanazingatia when it comes kwenye payments na nini. Wapo watu ambao wanaona inawezekana ni bragging na nini kwa sababu wamefanya kazi na Wasafi, kwa hiyo wherever wherever. Ilikuwa vipi when it comes kwenye payments na hao jamaa?
Kila siku waga naongea kwamba payment, malipo ni makubaliano baina ya mtu na mtu. Umenielewa? Unaweza mimi nikakufanyia kazi wewe ukanilipa actions, sio pesa. Unaweza nikakufanyia kazi ukanilipa ushauri nikaenjoy. Umenielewa? Malipo sio lazima yawe pesa. Umenielewa?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sijasema kwamba hawalipi, ila payments kuhusiana na producer kuenjoy ni kutokana na makubaliano ya mtu. Umeelewa? Kwa mimi sitoweza kamwe kulalamika kwamba silipwi, sifanyeje, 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 kwa sababu tuna makubaliano. Huenda tutakachokubaliana ukivunje mimi nitalalamika. Umenielewa? Kwamba bana mimi ukinitengenezea nyimbo moja nitakupa gari. Ukinitengenezea nyimbo moja nitakupa fedha. Ukinitengenezea nyimbo moja nitakupa kipande cha dhahabu. Ukinitengenezea nyimbo moja nitakupromote. Umeelewa? Hayo yote ni aina tofauti tofauti za malipo, lakini tumekubaliana hivyo. Ukivunja mimi nitalalamika.
Aside that, ni fresh.
Okay. Kwa malipo ni vyovyote mnavyokubaliana na yeah.
Nice. Nimekushuhudia pia mwaka 2022 ukimleta dancer kuwa msanii Chino. Tena niliona version ya kwanza kabisa ya Sina Msosi ukuja naye ofisini nini, I like that, niliipenda hiyo kutoka moyoni. Nini kilikufanya ukaona huyu jamaa ananiambia anataka kuingia kwenye muziki fresh, mimi nitaenda naye?
Hapana. Chino hakuniambia kama anataka kuingia kwenye muziki.
For real?
Yeah. Mimi nilikuwa nahitaji kupata 100% za mapato ya muziki ninaofanya mimi. Nikafikiria ni njia gani ninaweza nikafanya. Nikikabidi mimi nifikirie kutoa nyimbo yangu mwenyewe. Huenda nimshirikishe mtu. Umenielewa? Ni nani na ni inakujaje kiutofauti? Utofauti ndo kwamba nikafikiria kwamba Chino tunaweza tukafanya kitu. Naweza nikatoa nyimbo wewe ukadance, ikawa mimi na wewe, ikaondoka. Umenielewa? Baby Drama tunaweza tukafanya kitu. Nikatoa nyimbo ukadance, ikaondoka. Ndio maana nyimbo ya Sina Msosi mara ya kwanza ilikuwa haina lyrics. Ilikuwa na Sina Msosi basi. Lakini mara ya pili imekuwa na lyrics kwa sababu watu wakapenda. Watu walivyopenda wakaingiza ikawa nyimbo. Umeelewa? Kwa bado ile nyimbo mimi naimiliki. Mimi na Chino ndo tunajua tunapataje percent, tunagawanaje percent. Kwa nina uhuru huo sasa kwamba mpaka nakufa ile nyimbo inaingiza fedha ambayo mimi naiona, hata mtoto wangu, hata mtoto wa Chino atapata hizo sharement ambazo tumegawana mimi na yeye.
Nice.
Yeah.
Nipe mipango yako kwa mwaka 2023 alafu nikuache ukaendelea na shughuli zako.
Mipango yangu ni mingi sana, nina EP yangu nataka kuitoa.
Wow.
Ya, na EP nataka kuitoa, alafu na msanii pia nataka kumtoa. Sababu huyo msanii sio kama Chino, huyu ni msanii wangu kabisa ambaye anaimba vizuri kabisa yani.
Anaimba nini?
Umeelewa?
Wa kike au kiume?
Wa kiume. Na wengi, na wa kike wawili na wa kiume wawili, lakini atakayeanza ni wa kiume mmoja.
Okay.
Umeelewa? Alafu baadaye, kwa sababu mimi nataka i Groove Sound, studio yangu ni Groove Sound. Kwa sababu studio yangu inaitwa Groove Sound Music.
Yeah.
Kifupi chake unaweza ukanitajia
Kifupi ni Groove, kwa hiyo itakuwa ni G Groove, alafu sound ni S music, itakuwa GSM maybe.
Groove Sound Music. Kwa hiyo nimeogopa kusema GSM kwa sababu utahisi labda nimechukua somewhere, ndio maana nimekuomba udefend, ufafanue mwenyewe. Kwa hiyo mimi GSM ambao ndo kampuni yangu Groove Sound Music, ambayo ndo studio ninaenda kuifungua, ambayo nataka iwe record label. Umeelewa? Unajua maproducer wengi wanaogopa kufungua record label, lakini wanaogopa kwa sababu hawana pesa ya kumiliki msanii, kumpangia, kufanya, lakini wanashindwa kujua kwamba sio lazima. Support ndo kila kitu. Mbona mimi niliwasupport wale New School, Dayo, Platform, nani huyu Mavokali, lakini sasa hivi wamefika mbali. Umeelewa? Kwa support ni kitu muhimu. Kwa mimi nafungua alafu nakubaliana na mtu kwamba mimi sina hiki, lakini tunasapotiana, tunaposhiana, ukikubali tunaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo nafungua record label GSM Groove Sound Music. Watu wajiandae, nitakuwa nachukua watu wenye vipaji na ninawatoa pia. Umenielewa? Na wasanii kama nilivyokuambia, na duka langu la nguo watu watakuja iko pale Sinza Palestina, watu waje kunisupport. Sijafungua bado ila nitafungua. Na duka langu la Nails paka paka kucha. Kuna vitu vingi nimeviandaa mwaka jana ambavyo mwaka huu ndo vimeanza kuwaka, vimeanza kufanya kazi.
Nice.
Umenielewa? Ya, na nina kazi nyingi na kazi na watu wa nje tukibao. Umenielewa? Lakini kikubwa zaidi ni hiyo EP yangu ambayo nakuja kuitoa.
Nice.
Yeah.
Producer wangu ananiambia muda umeisha na nini, na mimi naona natakiwa nikuache, lakini nataka nikuulize kwa sababu limekaa sana kichwani kwangu. Kwa nini GSM wakati kuna GSM ambayo ni kampuni kubwa?
Mimi sija plan studio yangu kuita GSM. Mi studio yangu inaitwa Groove Sound Music.
Okay.
So if kama wewe utaamua kufupisha ndo utapata hicho unachokipata. Mimi studio yangu inaitwa Groove.
So GSM sio kitu utatumia.
Asitotumia ila watu wameanza kutumia. Mimi sijaiita hivyo na sijaifikiria kiufupi. Mimi nilifikiria ni Groove Sound Music.
Okay.
Sijaifikiria kwamba nitafupisha itaita hivi. Lakini watu wameanza hivyo. Bana GSM tunakuja hapo GSM. Sasa mimi nitakataka kaka. Na ukizingatia GSM sijui wao walikuwa na maana gani, ila mimi kwangu ni Groove Sound Music.
Nice.
Yeah.
My brother, appreciate sana kwa muda wako na kila la heri kwa mwaka 2023.
Nawe pia kaka.
Hi my brother. See you soon. Hi.